Jawabu ya kwanza, sijui wale wataka sehemu gani, kwa sababu mimi sipiganii kukaa hapo, mimi upigania niingie peponi moja kwa moja. Ingekuwa na mimi upigania kuwa katika Arafi, na mimi na wewe inshallah tusiwe katika Arafi moja peponi. Sasa hawa watu wawate si katika sisi, wale Gen Z na wewe nafikiri humo tena kwenye Gen Z ushatoka. Ah, basi hao Gen Z sasa wapiganie watoke katika ujenzi waende huko, manake wale wataka peponi hawako, motoni hawako, yani wako mahala ni paitwa Arafi hapo. Hawa hawaturuhusu. Inshallah sisi tupiganie huko peponi moja kwa moja, tuende huko. Tutaki kwenda mahala hakuitwi peponi wala motoni. Mungu asituwekeze na hapo Arafi pia asitustopishe, atupeke moja kwa moja mpaka peponi inshallah. Na hiyo peponi tutakuingia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala la hili la pili kesho ndo liko tuielezee katika masala wajaalnahum aimmatan yad'una ila nari, kwamba uongozi Mungu ameujalia kuna uongozi wa kheri na uongozi wa shari. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika kisa cha Nabii Allah Ibrahim aliposema Rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal.
Niulize mimi swali langu moja. Dua.
Kisha nena hiye
Rabbi ij'alni muqima salati
si hiyo ile alosema wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi, nena hiye imama msema hiye ile aya Nabii Allah Ibrahim Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba yeye ni imama.
dhalimin. Rabbana wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha balada amina warzuq ahlahu min ath-thamarat.
Inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati.
Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin.
Umesikia? Umesikia?
Naam.
Inni ja'iluka linnasi imama, wewe ni imamu wewe, usijali. Wa min dhurriyyati, nataka na kwa madhuriyati wangu wewe maimamu pia. La yanalu ahdi dhalimin, haiwezekani. Kwa utumi, mitumi haiangaliwi nasaba, huangaliwa matendo. Matendo aliyokuwa na matendo ndo anafaidika na ile nasaba ya utumi. Asokuwa na matendo haiwezi kumfaidisha yeye nasaba ya utumi. Sasa haimaanishi kwamba yule ni mwanaharamu. A, innahu, Mwenyezi Mungu ameweka wazi, innahu laisa min ahlika innahu amalun.
Ghairu salih.
Mungu angemwambia nenda kapime DNA. A, ni mwanao, lakini ni mwanao wa nasaba, si mwanao wa matendo. Waambiwa katika lugha ya Kiarabu wanamsemo kwambia la sharafa fi nisbati tini idha lam takun lahu sharafun fi nisbati dini, hakuna utukufu waki kwamba damu moja mimi na yeye, lakini matendo.
Tofauti.
Hebu la samah Allah, Mungu asitujalie, wewe wajigamba huu toto langu, lakini hili borohoa borohoa, huwezi kujigamba naye huyo. Lakini ule unamuona yani ngangari. Kama mimi napenda mtoto, nione mtoto wangu mimi hata kawa pilot, hata kawa sijui ofisa gani sijui akawa president, raha yangu nimuone amekaa kwenye kiti kama hichi. Na hakuna kitu kinachomfurahisha mtu kumuona mtoto wake yuamuigiza yeye. Hata ule mwizi wana raha akisikia mwanawe, mwanao ameanza kujepajepa, mtoto wa simba huyo. Tena nawe baba wewe ulikijepa ma supermarket, uliojepa mabenki haswa, mwana huyo amemshinda babake huyo, huyo ndo huyo mwana halali kinda kindaki huyo. Sasa ona nisbati tini, nisbatu dini, alaka ya dini. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia huyo si mwanao kialaka katika dini, mwanao umemzaa, lakini innahu amalun ghairu salih. Umenifahamu? Umefahamu vizuri sana hapa? Naam.